Miongoni mwa taarifa ambazo hivi sasa zinaendelea kuchukua nafasi na kuwa ni taarifa kubwa kutokea kule nchini Marekani ni taarifa ambayo inamhusisha rais mstaafu wa taifa la Marekani Donald Trump, ambaye ameripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari ulimwenguni kuwa ameshambuliwa kwa kupigwa risasi wakati alipokuwa kwenye mkutano wa hadhara akiendelea kutoa kampeni zake kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa taifa la Marekani. Na kwa sasa imekuwa ni taarifa kubwa ulimwenguni ambayo inaendelea kuzua mijadala mengi kuhusiana na hichi ambacho kimemtokea rais mstaafu Donald Trump kwa kushambuliwa kwa kupigwa risasi wakati alipokuwa kwenye kampeni huko Salvania. Kwa sasa huku mitandaoni kuna picha pamoja na video ambazo zinaendelea kusambaa kwa kasi mitandaoni zikionyesha tukio zima la Donald Trump wakati alipokuwa akishambuliwa kwa kupigwa risasi. Na kwenye video alikuwa anaonekana mmoja kati ya mtu ambaye alihudhuria mkutano wa kampeni wa Donald Trump, lakini ghafla alitoa risasi yake na kumfyatulia Trump na kumjeruhi sehemu ya sikio. Lakini maofisa wa ulinzi na usalama waliokuwepo kwenye eneo hilo walirejesha mashambulizi kwa haraka na kusababisha kifo kwa mtu ambaye alimshambulia Donald Trump. Na baada ya kutokea kwa tukio hilo la Donald Trump kwa kushambuliwa kwa kupigwa risasi, naye pia rais wa taifa la Marekani Joe Biden ametoa neno lake kupitia kwenye ukurasa wake wa X na amesema kwamba amesikitishwa na taarifa ya tukio la Donald Trump kwa kushambuliwa kwa kupigwa risasi, lakini pia anapeleka pole zake kwa Trump pamoja na familia yake kutokana na tukio hilo ambalo limemsibu, lakini pia anamwombea dua kwa Mungu apone kwa haraka ili arejee kwenye majukumu yake ya kisiasa. Lakini pia tukio hili limemuibua rais mstaafu wa taifa la Marekani Barack Obama, naye pia ametoa neno lake kuhusiana na tukio hili na kubwa ambalo amelizungumza kwenye ukurasa wake wa X. Naye pia amesikitishwa kuhusiana na taarifa ya tukio hili la Donald Trump kupigwa risasi wakati alipokuwa kwenye mkutano wake wa hadhara akiendelea na kampeni zake. Obama amesema kwamba taifa la Marekani ni taifa la demokrasia na hafurahishwi na hapendezeshwi na matukio haya ambayo yanaendelea, hususan katika kipindi hichi cha kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa taifa la Marekani. Lakini hadi hivi sasa bado haijatajwa sababu ya Donald Trump kushambuliwa kwa kupigwa risasi, lakini yote haya yanatokana na matukio ya siasa ambayo yanaendelea hivi sasa kule nchini Marekani kuhusiana na vuguvugu la uchaguzi mkuu kwenye taifa hilo. Na kwa mujibu wa taarifa za vyombo mbalimbali vya habari zimesema kwamba kwenye tukio hilo Trump baada ya kushambuliwa kwa kupigwa risasi amejeruhiwa sehemu ya sikio lake. Kwa taarifa mbalimbali za matukio ndani na nje ya Tanzania, endelea kusalia na Mshindo TV kila siku na kila wakati.
What happened?
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.